Karibu Tuzo Online.
Niseme kwanza, Papa Osman Sakho, iliyo ni kosa la jinai. Huwezi kuwapindua pindua wenzio namna ile afu kafanya vitu vya ajabu namna ile. Mpira huo sio tumeshauona kombe la dunia huko na AFCON, ndio tuko tunayaona mambo hayo. Lakini leo mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi ninawaomba tu, walienda kuwachukua airport, kesho wasisahau kuwasindikiza. Vielele waendelee kuwa vielele. Hii ndio Simba, sawa? Hii ndio Simba. Tumewaambia wakae kwa kutulia. Sisi tunacheza na wakubwa wenzetu na ndio maana tumepata matokeo. Tusubiriane mechi zijazo, tunaendelea na FA. Simba ndio bingwa wa nchi hii. Kwa Mkapa tumeshasema hatoki mtu. Mimi sikujua kwamba Waarabu nao akili hawana, kumbe nao akili hawana, eh? Yaani mimi Waarabu wale nawafananisha na timu moja ya zamani sana ilikuwa inaitwa Red Star. Wanacheza vurugu za kijinga jinga, uwanja wao ulikuwa mbovu. Leo wamekutana na pila biliani, pila linalotakiwa, pila la AFCON ndio wamekutana nalo. Hao wenzetu sijui utopolo mnawaita, kuisikia Simba mpaka 2:35.
Sijui nicheke, sijui nifurahi sana. Sisi ndio mabingwa, sisi ndio mabingwa Tanzania. Umeona bwana, sisi ndio mabingwa Tanzania. Kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu, lakini wapinzani sio wastaarabu. Wapinzani wameanza kuleta fujo sana kutokana na goli la offside, wameanza kuleta fujo, sio ustaarabu kwa kweli. Sisi tunakwenda nchi za nje kwao tunafanyiwa visa kama, lakini sisi wastaarabu bwana, hatufanyi fujo kama hivi. Viongozi wao wameingia ndani uwanjani, lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah, tumeshinda goli moja. Tunaendelea kwenye mashindano, tuna pointi 7 bwana. This is Simba brother, muchacho babalao, Simba babalao. Katika kundi tunaongoza na tutafanya vizuri vile vile. Umeona, wala msio na wasiwasi wote wa Tanzania, tuombeeni Mungu tukila unapokwenda mtuombee Mungu. Sisi wana ndio mabingwa wa nchi hii, Simba Sports Club. We are the champion. Yes. Na namwambia mtani kabisa ule ile ile ahadi kwamba wao kuchukua ubingwa bado. Timu sasa hivi iko vizuri sana, iko vizuri sana Simba. Umeona bwana.